Sasa ukisema ati weddings ni tofauti.
Yes.
Weddings ni tofauti aje na ni kwenda church, MC aitwe pale announce, alafu muende kwa reception upige announcement pale, alafu wamama wakuje waimbe, mkate keki mwende.
Yes. Yes. Ndivyo. Yes. Yes.
Kwani ni different ingine aje?
Yes. Sasa kuna different kind of MCs. Kuna ule mwenye amekaa hapa. Ni habari zenyu mzuri sana, tunataka kufanya hivi, tunataka kufanya hivi, tunataka kudance na kujanga na dancers. So if you can actually check me out, MC Headboy on all social media platforms. So na kuna ule MC, haya newe mono, haya watu wa Nairobi, watu wa Nairobi kujani. Edeni edeni kwa choo. You see there is different kind of MCs.
Yeah. Yes.
Ihinda rĩa gũcanjamũrwo ona taranda, inspiration, mathekania ona mweke kũrĩ andũ arĩa matoĩkaine kana platform. Jeff Kuria TV, be a champion.
Ndakunyita ũgeni gũkũ nĩ kwa Jeff Kuria YouTube channel. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria na mwanake ũrutaga mawĩra ma events. Nĩ arutĩte mawĩra maingĩ mũno, angĩkorwo no ũririkane nyamũ yetagwo Kenya Wedding Awards, nĩ arĩ ĩngĩ ĩtagwo Skill Up Mentorship, KENT Events nĩguo ĩtagwo KENT Events, nĩ MC, nĩ mentor, na by the way nĩ aragia agĩtondoiraga. No mũthenya ũrĩa onirio ciringi ũguo nĩ ahete mũgate akĩhingũka kanua, rĩu nĩ ahotaga kwaria. Tũgũkorwo tũkĩaria na njamba ĩtagwo MC Headboy, na harĩ na program ĩngĩ arambĩrĩirie ya mathukuru, nĩ egũkorwo agĩtwĩra ũhoro wayo, no rĩu nĩ tondũ wa rũthiomi tũkwaria Gĩthweri na Sheng na Gĩkũyũ kĩni nĩ njiguaga no ndihotaga kwaria, nĩ waya andũ a kũigua na ndihotaga.
Yeah, no.
Karibu sana.
Thank you.
How are you doing?
Mi niko sawa kabisa.
Ehe.
It's good to see you, Jeff.
It's good to see you, my brother.
Imekuwa long.
It's been long. Last time nilikuwa kwa event yako na it was a very nice event.
Hey. Yes. Thank you so much, Jeff.
Nilikuwa nimekuja hapo na Mos.
Yes.
Mos ni boy wangu sana.
Kabisa.
But we had met earlier kwa Mos.
Yes. Kwa Mos Mwaneki. Mwaneki ndio mulianza na yeye the videos.
Tumeanza na kabisa.
Yes.
From the word go, I think tulipatana Mwaneki in 2013, 2014.
Wow.
Ehe. Alafu akaenda Somalia, then he came back. Na sasa tuko hapa. So tuambie majina, umelelewa wapi, umezaliwa wapi, wewe ni wangapi?
Yes. Yes. Aha.
Yes.
Aya. Niĩ njĩtagwo Ndichu kana Headboy, MC Headboy, but my real jina yangu kabisa ni Kenneth Ndichu Gathukia. Gathukia.
Gathukia.
Eni. So nimezaliwa Nakuru, Langalanga, nimelelewa, I was born in Langalanga Hospital. Hiyo niko tu hapo tu ukiingia race course kwa wakazi wa Nakuru, and then I went to Nakuru Day, but before then I was in Michinda Boys Primary School, Warufaga, Elburgon.
Najua Elburgon. Nilikuwa huko juzi road show.
Eni. Ah!
Tumetesa sana huko. Tumekula mahindi.
Na waru.
Kabisa.
Ah, very good. So sasa nikalelewa huko primary, secondary nikaenda Nakuru Day. Nakuru Day nikamaliza, nikaenda Nairobi Aviation. I finished Nairobi Aviation, then I went to Moi University.
Ilikuwa Nairobi Aviation before
The real Nairobi Aviation. Yes.
before the nini? Before the anyway, I will talk about that.
Yes.
So wewe kwenye ni wangapi?
Wa pili.
You are the second one.
Yes. Yeah.
Ukigrow up ulikuwanga kijana wa aina gani?
Nikigrow up nilikuwa kijana mpole mwenye hakuwa anataka kufanya anything funny or anything that can make me go against my parents or the church. So I've been brought up in the church. Na nilikuwa sikuwa nikijijua and I was a stammerer. So nilikuwa ule kijana mwenye huku anataka kusikiza. Yeah, so but I've always grown up in a family that people talk. My mom, she's a HR in Safaricom. My grandmother, she's a pastor. My aunties are bishops. Yes. So niko kwa familia ya watu kuongea. Lakini sikuwa naweza kuongea. Yes.
So ukiwa shule high school, sasa, okay, high school ndio msee huanza kubonga, kuanza kuwa mischievous.
Yes. Yes.
How high school ilikuwanga aje?
Kabisa. High school ilikuwa poa sana. High school, I remember, I was a stammerer. Kwa form 1, form 2, form 3. Sasa kufika form 3 nikaanza kujiuliza nitafanya nini? Juu wasee wanaenda kwa events, wanaimba, wengine wanafanya vitu vitu, but lakini nilikuwa na admire mwenye anaongea. Yeah, so growing up I was a disturbed child. I was really disturbed kwa sababu you know me, I'm there, kitu yenye inafanyika ni naenda kupigia watu story hawanisikizi and I could not talk properly.
So growing up it was very hard. Sasa nilikuwa najiuliza mbona wase wanabonga poa hivi na mimi siwezi bonga. So kidogo kidogo nikaamua sasa I needed to, at form 3 nikasema let me organize an event. Nikatengeneza event kubwa ya ma students. We had over 2000 students from different schools. I was the MC. So I decided I was going to be the MC. So I tried to MC, I tried to MC, and I thought I would, but lakini nikaboa watu, nikarudisha microphone. So yeah, so from 3, from 4, I paid my school fees through organizing events. Yes.
Sasa uko high school, watu wanaenda funky, wewe huwezi enda ama hata ukienda haubongi sana.
Yes. Yes. Kabisa.
So kwa church ulikuwa unafanya anything ama you're just quiet?
Yes. Yeah. So at that period pia nikaingia church, The Door Fellowship, hapo iko hapo Langalanga kwa wakazi wa Nakuru bado. So pale nilikuwa nafanyanga narratives, the Bible. I used to give the stories of the Bible. So naenda hapo nawapigisha mastori, nawaambia, hey, you see Jesus akienda kuzaliwa. So nawapigisha mastori. So ilikuwa inaitwa Youth Aflame. So nilikuwa church sana and it really helped me build up my skills and my confidence. So hapo ni kwa church. Kwa church pia nilikuwa kwa intercessory when I was young. Yeah, so mi nimelelewa church.
So now you can't talk, huwezi ombonga vizuri, huwezi enda, wewe si mtu utabonga na watu.
Yes. Yes. Yes.
Masomo ulikuwa unasikia ama ni ndi?
By the way, I was an average student. So sisema mi nilikuwa chopi.
Yes.
Na siwezi sema pia nilikuwa danda.
Danda.
Nilikuwa pale pale. So mimi, I'll tell you Jeff, nilikuwa average student. Lakini mimi nilikuwa napenda mafunky. Agricultural club wakitoka nimetoka nao. Watu wa acrobats wakitoka nimetoka nao. Watu wa Science Congress nimetoka nao. Sikuwa nataka kwa class.
Yes.
Yes.
So ukamaliza shule high school, you performed well, ukatoka hapo ukaingia Nairobi Aviation.
Yes, yes.
Nairobi Aviation umekuja kufanya nini?
Nairobi Aviation, I wanted to do a course called project management. But by then, haikuwa very well structured. So I decided to do community development and social work. So hapo nikafanya community development and social work. And yeah, and it was an exciting experience. Yeah, so I went and I did community development and social work. From there, I started doing community work. So nimefanya community work, nimeenda Nairobi Women's Hospital. So I worked in Nairobi Women's Hospital for long. And I realized that nilikuwa ninafanya vitu zingine zenye zilikuwa zinanifurahisha sana. Kwa sababu kama ni it's an 88-year-old woman who has been sexually assaulted, ama unapata pia kuna mtoi 6 months sexually assaulted. I'm the one who is supposed to take photos for evidence. I'm the one who is supposed to take care of these people, take them home. I used to Kibera nimebeba wamama kwa mgongo nikiwapeleka nyumbani. So nikasema I needed to do recovery. So I moved from no, I moved from recovery nikaenda kwa prevention. So nikaanza kufanya awareness ya watu ku, you know, how to avert rape and now ukirepiwa what should you do. So nikaenda kwa awareness. So nikafanya hiyo kidogo, then people realized I could talk. So I was made a lecturer in Kenya Institute of Professional Studies, KIPS Technical College. So nikakuwa KIPS Technical College as a lecturer for some time, and then now they told me nilikuwa nafunza 2 or 3 students. Unajua tu commercial colleges, what they do. So they don't have so many students. So I decided my teaching was very boring. Students watatu. I decided wacha sasa niingie kufanya marketing. Nikafanya marketing ya kosi yangu. I was the best lecturer. My classes were full. From there now I became now a marketer. So I was moved from the class, nikapelekwa kwa marketing. Marketing nikafanya, nikafanya, nikafanya. So when I was in marketing, ndo nikaanza kuona wase wakifanya events. So you know, marketing is all about events. So nenda kwa event napata MC, amelala, amelala, amelalisha kabisa. Nikasema, let me try MCing. So there then I started getting jobs. Watu wananiambia, hey, now you can talk. Now I started getting jobs. Until one day nikachukuliwa na Kanjo. Uliona juzi tulikuwa na governor. So Kanjo, I started working with them.
Na hii juice, hii juice ni yako, unapiga juice ndio sauti inarudi.
Oh yes. Oh, juice ni yangu, eh? Nice, nice, nice venue.
Thank you.
Yes. So I decided now to start now doing MCing.
MC kwa Kanjo hapo. Kanjo alikushika ama ulienda kuwafanyia kazi?
By the Kanjo, the county, they do a very nice job. Zama youth, kama wase hawajui. Do you know Kanjo iko na a place for the youth where they can go and sit down, type their CVs, Print, go and be educated on jinsi ya kuandika CV na all that. So Kanjo, hii town hapa hivi kwa Kanjo, pali watu wanashikiwa hapo bus station hapo chini.
Hii town.
Pako na place ya mayouth. Inside the Red Cross compound. Just in case you didn't know, now you know.
Eni mundu wothe mwithi wiciragia no ndawe kwandika CV. By the way, yakwa ndaririkana ndandikite na mbairo. Mundu wothe toĩ kwandĩka CV, mundu wothe ũngĩenda gũ type CV, ũthiĩ hau bus station, hau ha Red Cross, ũingĩre kũu ũrie kũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩtaipagĩra. Mũtige kuga gũtirĩ na mawĩra. Ehe, thiĩ na mbere.
Aha. So sasa nikafanya hapo, then now one guy saw me anaitwa David. David Waninga Melodies. Akaniambia mimi niko na harusi mbili.
Aya, David Waninga.
We.
Ala. Aha, hey, thank you to David.
Alikuwa best yangu sana. Akuja akaniambia mimi niko na harusi tatu and I don't see who I can send. Nataka kukutuma. Nikamwambia haya, siwezi. Mimi ni kigugumizi, I'm a stammerer, siwezi ongea fluently na tena ni harusi, mimi sijaifanya harusi, hata sijaenda harusi. Akaniambia fanyaje? Wewe enda. So si nikaenda. Nikapatia ule mwenye alikuwa anaimba microphone. Hakurudisha microphone.
Akakaa nao the entire time.
He became the MC.
Ehe.
Lakini I was happy kwa sababu nilijifunza 1 2 3 from him.
Yeah.
So from there David pia haku give up. Akanipatia the next wedding. So the next wedding I did it so well that Wakenya wakaambia David, huyu msee amefanya kitu different, he's very unique, anaongea na watu, he's creative, he's very funny. And that was it.
So unaweza kumbuka job yako ya kwanza ulilipwa duka ngapi?
David alinilipa 3200.
Ai, Devi.
Lakini nilijaribu 3000.
Eh?
We, na ni pesa nyingi ulikuwa umezurura town ukapewa. Jeff, hiyo ilikuwa pesa nyingi sana.
It's a lot of money, yes.
Nililipa rent na nikafanya shopping.
So kutoka hapo umefanya weddings kama ngapi?
So from there, up to date I've done 457 weddings. Yes.
Na zote ni client referral, kutafuta.
Kutafuta. So most of our jobs tunapatanga through referrals. Na referrals tunapatanga through good jobs. So sisi we do a lot of high-end jobs. Kwa hivyo ukiwa na harusi, unaoa mzungu ama unaolewa na mzungu ama you have a umespend a lot and you want to have a good time. So we deal with such clients sana sana because hao ndio wenye wanatukujia sana sana. So we give them high quality job. Our sound system is also used by the president. They outsource our sound system. So tunafanyanga different weddings for different people, for different kind of clients.
Sasa ukisema ati weddings ni tofauti.
Yes.
Weddings ni tofauti aje na ni kwenda church, MC aitwe pale announce, alafu muende kwa reception upige announcement pale, alafu wamama wakuje waimbe, mkate keki mwende.
Yes. Yes. Ndivyo. Yes. Yes.
Kwani ni different ingine aje?
Yes. Sasa kuna different kind of MCs. Kuna ule mwenye amekaa hapa. Ni habari zenyu mzuri sana, tunataka kufanya hivi, tunataka kufanya hivi, tunataka kudance na kujanga na dancers. So if you can actually check me out, MC Headboy on all social media platforms. So na kuna ule MC, haya newe mono, haya watu wa Nairobi, watu wa Nairobi kujani. Edeni edeni kwa choo. You see there is different kind of MCs.
Yeah. Yes.
And if you kama umetumia milioni 3 kwa wedding, believe me you need an MC who is really good.
Lakini head boy, wewe unaongea ni kama hujaenda kwa hizi committee.
Yes, yes. Yes.
Tent milioni, chakula milioni, transport milioni, MC na DJ 40.
Ndio. Eni.
Hey, hizo ni pesa mingi sana. Kwani unakuja na nini?
Na mbona wanatufinyanga hivyo?
I don't know. Mimi hata ninataka kuacha hizo kazi.
No, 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 no. MCs wanataka kulipwa vizuri. And let me tell you, an MC ni mwenye ana control event. An MC is the PR.
Yes. Yes.
Do you know watu hata when the guests come, ukiwa, kama ni unafanya harusi, your friends and relatives, some of them even don't know your parents. Wanajua MC. Hawajui wedding planner, wanajua MC. MC ni kila kitu. Na MC nashinda nikiambia watu, sio kukimbisha watu na kuwachekesha na kuwadansisha. An MC does so much. Kama sisi, we take a client through. Tunatengenezea siku. Wakiamuka, ukienda kulala, kuamuka, we prepare you kabisa. Time management. Na time management ni important. Talk about events management. Kwa sababu unapata Jeff umefanya harusi.
Kabisa.
Kuna zile za Githogori kule kule ndani kabisa. Hizo ni freestyle. Watu wanaenda na kigosho, wana dance, wanafanya nini? When you're having an event at Villa Rosa Kempinski, ni different.
Kabisa.
Kabisa kabisa kabisa. Unapata hawa wanataka this kind of, you know.
They want this kind of music. I was telling, nilikuwa naambia client fulani, saizi kwetu ukienda kwetu na huko ushago, watu wakiimba Maria ojekaga wakikula ni sawa. But ukienda Kempinski unaweka jazz, smooth jazz.
Yes. Smooth jazz.
Yes.
Right.
As you speak to them in English, as you announce, but pia inalingana na nini?
All right. Yes. Yes. Na besha.
Kwa sababu huwezi kuwa umekuja na horn speaker, unajua zile horn speaker ile ya nera kuwa atiriri, alafu we expect kuongea kizungu na kupiga jazz.
Yes. Yes. Ni ukweli.
Jazz itachoma hiyo kitu. Eh?
Itachoma, by the way.
Itachoma. So I think we also need, as MCs, sisi wenyewe pia unafaa kujua client wako.
Yes. Yes. Ni ukweli. Ni ukweli.
Na pia kama wewe ni client unafaa kujua MC ni everything, but most of them hawajui.
Ndivyo.
Hebu tuambie, umetuambia kazi ya MC, you take me through if I'm the client, unani take through kutoka siku ya Friday kama wedding ni Saturday mpaka ile siku tutaachana evening party.
Yeah. Yes. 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 Mpaka the following morning. Yes. So tunakuprepare, tunakutengenezea a master program. Master program runs you through the day. Kukienda kulala, nani atakuambia ndio ulale, unalala kwa room gani, unaamka saa ngapi, shower ni saa ngapi, makeup ni saa ngapi, decoration ni saa ngapi, wazazi kutoka ile upande ingine, plan B now, side B, unawaambia wataamka saa ngapi, watapatana saa ngapi, watakunywa breakfast saa ngapi, watakuja kuchukua mohiki saa ngapi. So you prepare them. And these clients that are, wenye tunasema hao wenye wametoa pesa ni lazima ifanywe properly. If Jeff, mimi leo nikiwa na pesa, nikikupatia leo 1 million, nikwambie enda jibambe, and you decide to go and eat lunch, will you think twice ama si utakuja hapa kukula lunch?
Nakuja hapa Elisha, ama niende Kempinski, ama niende huko Karen.
Eh? Elisha, right? Kempinski, right? Karen. Ukiwa na pesa. Lakini kama hauna, uko na shilingi 60, what will you do?
Ama Mama Mboi mara hiyo hiyo.
Yes. So unapata huyu mtu mwenye amepeana pesa nyingi anataka quality na anataka afanyiwe all those simple processes. Lakini hakuna harusi nzuri kama ya Githunguri. Hakuna harusi nzuri kama ya Ndumberi. Hakuna harusi nzuri ya huku mashinani. Wanajiachilia, Jeff.
Wanajibamba.
Ayayayayaya.
Na waangalii pesa zao value yao inaenda wapi, they don't care.
Wanaachilia kabisa. Tuna mwingine anakuja mpaka na darama na saa hizo ni spangwingwi.
Yeah?
Spangwingwi, you know? We mimi nakwambia watu wa Ocha, watu wa nyumbani, nielekede mwere.
Eh? They are the best. Yes.
Watu wa nyumbani tunawapenda sana. And that's why our packages kuna zile za high end na kuna za huku. Mimi nikisikia ni za huku, the first one I'll take ni huyo mtu wa Ndumberi. Tulifanya nyingine Ndumberi na Githunguri, Githunguri wanatujua. Githunguri wanatujua. And if you're watching us from Githunguri, eka comment hapo.
Yes.
Wacha, they will tell you our job.
Yes. So now, because KRA is watching,
Yeah. Oh, yeah.
hizi za high end, average ni kama how much?
Yes.
MC.
Average. Okay. To MC a high-end wedding, you can charge up to 85 to 100,000. Yes.
Hizi za chini?
You can charge from 45 to 60,000. Lakini kampuni yetu iko na different MCs who are empowered differently.
Okay.
Ukitaka MC Mkikuyu, Mkisii, Mjaluo, Mturkana, tuko nao wote. And it depends with your budget. Kama uko na shilingi 40, tutakupatia 40,000 wedding.
Yes.
Ukiwa na 30,000, tunakupatia. Lakini what happens is that the quality is distinct. Ukifanya kazi na sisi, harusi itakuwa the same. Tunakupeleka kwanza mbio tuhakikishe kwanza kila kitu iko in place. Hata kama ni Githunguri, ni lazima ifanywe vile tutafanya harusi ya Uhuru Kenyatta.
So umemaliza, umeanza events, Devi amekutuma mara mbili tatu, na wewe umejitengeneza kama MC, ukaona hauwezi kufanya MC peke yako, ukaanza kutrain watu wengine.
Yes. Ndivyo. Yes. Ndivyo. Ndivyo.
Pale pale uko na inaitwa Skill Up Mentorship Program.
Skill Up Mentorship Program. Yes.
So tuambie about Skill Up.
Jeff, I realized our industry ni nini very unregulated. Hakuna zile mikakati ambazo zimewekwa pale kudhibiti nini kazi ambayo inafanywa na ma MCs. So unapata tuko na shida kubwa sana. Leo ukichekesha watu watatu umekuwa MC.
Umetengeneza poster, umerusha kila pahali, mimi ni MC. Unapata huyo MC anaenda kumess. Nimeenda wedding nikakaa chini and I just took the program, nikamsaidia and I became the official MC. MCs hakuna pahali, hatuna course. Give me one college that is offering MC course.
Hakuna.
So unaona there is no person who is doing this. So mi nikasema wacha tukuje tulete ma MC pamoja, tuwafundishe, tuambie this is how you're supposed to quote, this is the way you're supposed to do invoice, even unatakaniwa kufanya contracts, even unatakaniwa kufanya event. Ukifika kwa event, chekesha watu. Hizi jokes usilete kwa watu ambao ni wazee. Hizi dance sio za watu wazee. Hii ni hivi na hivi na hivi. And let me tell you, wewe ulikuwa pale, ulijionea over 120 youths, MCs walikuja na they learned so much and the industry has changed. Kumebadilika. Actually, even the quality of people or work that is being done. Juzi nilikuwa ninaona kijana mwingine ako Murang'a, an MC who came, anafanya a wedding the way we do it here in Nairobi. Na nijua alikuja akaona, akainteract with a few MCs, na sasa he's making money. Na labda alikuwa na charge maybe 10,000. Saizi I'm sure if you do vile anafanya kazi vizuri, anaweza charge up to 25,000.
Kutoka hapo tukafanya Kenya Wedding Awards.
Kenya Wedding Awards.
Sasa hiyo nayo pia tuambie.
Yes. Kenya Wedding Awards ni a very good platform for wale ambao wanafanya weddings. It's Jeff, kuna siku moja I was doing, I will not mention names, I was doing a wedding for a very high profiled person in the country. And my brother was wedding the same day. So mimi nimekaa, tumefanya preparation ya wedding ya brother yangu, namwambia sikam, nenda wedding. So once I got to the wedding, nikamaliza, nikamwambia client, do you know hata sikuweza kuja, sikuweza kwenda kwa my brother's wedding kwa sababu ya hii harusi yako. Ah, okay, sawa, thank you. Na kaenda. Vile alisema hivyo, you know, brother's wedding angesema hata unajua ile tu ya kustuka kidogo hata ya kujifanya. Hakujifanya. And I was like, ah, wajameni. Mbona hata hakuna appreciation? And I realized, ah, sometimes we do so much enye hata client ajui na hata wa appreciate.
Hawezi.
Ndio nikasema it's good we appreciate these people by force. Wewe Jeff Kuria, fanya wedding leo, ambia wakupigie kura na waseme kazi yako ilikuwa nzuri kwa watu wengine, na watu wengine wakupigie kura wenye walikuja kwa harusi.
Yes.
So that's what has happened. So nowadays we have service providers who come together, wanaenda wanavotiwa na wale watu wameenda kwa harusi, wanasema hiyo service ilikuwa nzuri. Alafu now we come to a gala that is very glamorous. Watu wanavaa, unajua tu, si unakujanga? Unapiga suti, unapiga pamba vizuri, unaingia. We just have our own time ya kucelebrate our efforts. Watu wa deco, watu wa tents, watu wa magari, watu wa makeup, watu wa gowns, wote tunakuja pamoja once in a year. We celebrate together, we network, tunakula, tuna dance, we get trophies, and these trophies zimesaidia watu sana. Yes.
Na kuamka pia.
Pia zimefanya watu wakachangamuka sana. Yes. I remember when we did it at 20, the first one, the 2018, the industry changed almost immediately. Because kuna mtu mwenye alileta viti za luxury and they were all booked. 500 seats were booked the same day, all of them the whole year. And right now everyone has luxury seats.
Yes.
Yes.
Kutoka hapo kuna kampuni nyingine ya events inaitwaje?
Kent Events.
Kent Event. Kent Events.
Yes. So Kent Events ni kitu poa sana, ni exciting sana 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 sana. Tuko na ma MC wenye wana come up, wenye wako sawa, wako established. We do events, we do corporate events, lakini what we do mostly is that we curate our own events. Tunatengeneza events zetu. Alafu sasa tunaita watu, tunakuja tunasherekea na tunakuwa na nice time. It's an events organizing company, entertainment na pia consultancy ya events.
So hiyo yote ni yako?
Ndivyo.
Ni yako peke yako ama kuna partners?
My partners are silent partners. Na partner wangu wa muhimu sana ni nani?
Ni Mungu.
Yehova. Yehova Jireh.
Jehova mwenyewe.
Juu unajua hapa duniani ni kupita tunapita. Kwetu ni wapi? Makao?
Kwetu ni mbinguni.
Zayuni.
Zayuni.
Kwetu ni Zayuni. Eni.
So now, kwa hizi kazi zote umefanya, kumekuwa na challenges.
Yes. Yes, sir. Yes.
Maybe unaweza gusia some of the challenges umepitia kama MC Headboy.
Yes.
Na pia unaweza encourage Wale wase wanasema events ni kama zinaisha. Wale wanasema kamiti iliniita hapo ikanisomea sana.
Watu wa committee kwanza. Naweza anza na watu wa committee.
Anza na watu wa committee.
Watu wa committee, we. Ukisikia MC hataki kuona kwa committee, ni ile maneno tumejionea.
By the way, mi siendagi. Mi nilikataa. Mi I don't go.
Bride and groom, the committee is a no no. Kwa sababu unaitwa kwa committee, kila mtu ako na vested interest. Kila mtu ako na mtu wake.
Yeah.
Na wengine the bride, unajua bride amazaa huwa they start planning a wedding yao wakiwa class 8.
Yes.
Kijana anaweza kuplan wedding wakati ameambiwa sasa ni harusi. So huyu dem kuna kitu nyako nao kwa kichwa. They want to, anataka hii wedding.
The dress, ile gari, music, the venue, vile wazazi wake watakaa.
Yes. Eni. Alafu unapata Jeff Kuria ndio chairman. Na hii dress bora ni 8. Hii geta kwa chapati. And you are like, we? Anaenda anasema, oh, sijui toa hii, toa hii, hapana the fence. Alafu MC anakuja hapo anaambia tuchekeshe.
Mimi nilienda moja nikaambiwa, now that you are going to be the MC, si utaje mambo zingine ambazo utakuwa ukitaja hiyo siku ndio tujue kama uko mfani.
Tebu tuchekeshe. Tebu tuibie nyimbo tano zenye unajua. So uko pale, uko town, uko relaxed. Na unajua uzikuwa in character.
Na wacha nikuambie, usipoiba hiyo nyimbo hautapewa deposit. Kama washakaa na hiyo deposit.
Kama unawaigwa, aibe ibo. Ya ben gethae. No, so committee number 1 iko na it's called the wedding politics. Na ni mbaya sana. Unapata huyu ako na sound yake ya rafiki yake, and that is not quality sound, but ata insist ikuje. You get, because wanajuana. So mimi I would say committee, bride na groom, wacha committee kuwe a planning committee ama ya kuchangisha pesa. Kama ni planning ni ya kusema wewe utakuwa unaangalia hivi, utakuwa unaangalia hivi, utakuwa unaangalia hivi. Avoid kupatia responsibility ya ku outsource service providers if you already have. Kama hauna unaweza wasikiza. Another challenge ningesema ni issue of undercutting. Umesikia hii, hata wewe ndio umesema. Ma MC wanalipisha pesa kidogo sana.
Niliona mmoja analipisha live stream, sound, DJ, MC, generator na evening party. Analipisha 45,000 na transport na pia atakutengenezea poster hapo ndani.
45. Wa. Mpaka po. Na utapata huyo kijana akishamaliza kazi kutakuwa na shida.
Eh?
Kutakuwa na shida. Kutakuwa na shida either ya client ama yeye mwenyewe. Because Jeff, leo nikikwambia unataka kwenda town na uniitishe 30 bob fare na tuko hapa hivi Kiambu Road, utapata shida kwa sababu utapata mabasi kule ni 50, 60, 70, 80, 100. So itakubidi utembee mpaka Muthaiga ndio upate gari ya 30. Hivyo ndio iko kwa service providers. Anytime umelipa pesa kidogo kuliko yenye inatakaniwa kulipwa, unapata kutakuwa na shida na ndio unaona watu wanaanikwa kwa Brides on a Budget, wanaanikwa kwa Buyers Be Aware kwa sababu waliitisha pesa kidogo. Mtu wa tent anaitisha hii pesa, lakini ukienda hiyo siku unapata maua alilipisha 5000 na akienda kwa market anapata ni 6000, anasema nipatie nusu. So unapata maua imewekwa moja moja moja, unapata kazi ni mbaya tu, na pia huyo mtu anataka kukulia hapo. So cost of delivery ni ile pesa unatumia kufanya kazi, haitoshi, hailinganishi na ile ingine.
Yes.
Unaona tunasema lipa vizuri na event yako itakuwa sawa.
Na pia hawa bride na groom, MC Headboy wanakuja kwa ofisi yako.
Ndivyo
Nilikuwa na moja alikuja kwa ofisi yangu hapo. Manzi maka nikamhurumia.
we,
Vile anakaa hata hana hajakula anything. Hajakula anything.
ndivyo, I know.
So we wait, so tukaenda wedding, brother. Nilienda nikamwambia hapana, hii haiwezi.
Ukajiuma kidole,
Nikamwambia hapana, this one can't.
mama mama,
This is how much I charge, na kama nikamwambia DJ azime sauti. My friend, jamaa alikuja na gari zake asubuhi.
We
Wazazi walikam na gari zake.
we,
Hata mimi mwenyewe nilibebwa na gari yao, nikaenda nikaacha yangu. Bana, nilikuwa vile walikuja na njaa. Dema alikam na viatu zimechapa. Mimi wakaniambia we are on a budget.
hatuna kitu.
You know this thing. Brother.
We
Sasa ile kitu ilinimaliza ni time ya gifts.
we.
Sisi wazee bana wataendaga na baba yako, nikachungulia nikaona check. Ai.
Sijui nyumba, sijui wapi.
We.
Sijui wapi wapi. Sijui. Nikasema hapana, nikazima music.
Ongezeni.
Wakaongeza. Kwa sababu nilikuwa nimewalipisha, nilikuwa nafaa kuwalipisha 200, nikalipisha 100. So, of course, ilikuwa sound, DJ na MC.
Unalipisha vizuri. Yes, DJ na MC.
Na pia nilikuwa nafanyia evening party kidogo. Sasa unaona?
Yes.
Niliwaambia yes.
Waongeze.
Yes. Na pia mzee wako akaniambia hapo pia ulikuwa umefinywa kidogo.
Na pia umefanya kazi nzuri.
So now, what do you do to such clients?
Well,
Ama mkiagree, mmeagree.
professionally, I would say this. Mimi, I have a quote. Niko na catalog yangu. Nikikutumia hiyo catalog, inasema this amount of money. Whether we ni mzuri ama mbaya, hiyo ndio pesa. Whether uko na pesa ama hauna, hiyo ndio pesa. Whether umenilipa leo na event ni kesho ama ni next year, ile ndio pesa. Kwa hivyo ma MC ambao wananiona, ningependa kusema kuwa na rate card. Haitingiziki. Ati mtu amekwambia, horo wako MC, nye jetagwo Disho, hapana. Disho, ngojea kwa WhatsApp na kutumia hii na hii na hii. Na hiyo ndio imeweza kuni protect. Okay, mi pia nikianza nilifanyiwa hivyo.
Yes.
Tulipatana huko bus station huko ndani tukikula omena. Akaniambia sina pesa. Kidogo kidogo hata kuniambia event iko wapi. Kidogo kidogo tunaingia Marula Manor Gardens.
Gardens.
My goodness. There are two governors in attendance. Nikamwambia ile budget nilikupatia sio hii. Kuna mwingine pia. I really thank God for Apostle Manyuru. You know Manyuru wa GTM.
I know him. Yes, yes.
GTM fire. I did his wedding. Nilifanya wedding yake. And by the way, all pastors, we do for pastors sana. They love us because of our work. Huyo, I didn't know. And I was his student. So mimi, we wanted to do a wedding. Nikasema sawa, nikawapatia quote. But now once I realized it was a high-end wedding, it was high profiled, a televangelist, na mimi nilikuwa niwapatia quote, ilibidi we double. And I explained to them, nikamwambia mimi nilikuwa nimewapatia sound ya watu 300, 400, mko na 1200 people. So hiyo automatically inaongeza speaker. So hiyo ni pesa inaongezeka. Na pia huyu ni pastor mkubwa. So ningependa hata kumletea dancers, nimletee band, nimletee nini. We doubled the whole amount. And he was very good. So me, I think, Jeff, mi kitu yenye iko ni if you are able to justify kwa nini unalipwa hiyo pesa, hata ukiitisha 500 utapewa.
Yeah.
Lakini kama unaitisha 5000 na service zako ni za 5000, utapata client hata kuongezea. Ndio unaona pia wewe uliongezewa. Hakuongezea kwa sababu uliuliza. Walikuongezea pia juu waliona services zako na pesa yao.
I'll justify. Haya, pia kuna vijana tuko nao DJs.
Ndivyo. Naam.
Umeambiwa client ako na ame describe hii wedding yetu, kuna wazazi, kuna watu wa church, kwa hivyo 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 hivyo, na tungetaka follow this description.
Yes. Yes. Ndivyo. Yes.
DJ akifika pale ni mareggae, Ni mareggae zake anajibamba.
Yeah. Spangwingwi.
Sasa advice yako kwa hao ma DJs, si tunasema the client is always right.
Yes. It's true. My advice to the DJs. Number one, usicheze muziki yenye nakubamba. Cheza muziki ambayo it's appropriate for that time. Utapata watu wakikula na watu wakidance na wakati wa keki, these are different times. So DJ lazima akuwe rada, akuwe na playlist iko tayari. Yes, ni Wakikuyu, ni Mkikuyu anaoa Mjaluo, mix. Cheza hii, cheza hii. Make sure it's balanced. And that's why people love us. If you ukienda kwa mtandao wetu, utaona we do a lot of hizi mixture weddings na pia za watu kutoka mbali. Because we know how to balance. Ni lazima ubalance as a DJ. Ikifika na wakati wa mayouth, Martin Luther Black. Ikifika ni wakati wa wazazi ni kegosho.
Kabisa pure.
Wamama waimbe, wamsifu Yesu, waende na darama. Hata kama wewe ni MC Mjaluo uko kwa ya Wakikuyu, wachezee Mugithi.
Yes.
Watadance, wachezee kegosho. And you cannot play wazita wamama na labda wengine ni wa Women's Guild na unawachezea hapo Samidoh. Ni lazima uwachezee mziki ya Samidoh. Ikifika sasa ni wakati wa mavijana, peperusha.
Yes.
So I'll tell you, cheza muziki appropriately, na kama hauwezi, talk to me.
I'll make sure tutakuja tutakumenta.
So kuna vijana wanakuangalia hapa, wanasema hakuna job.
Ndivyo.
Mtu ako na degree anashinda nyumbani akiwatch. Inaitangwa aje hii? Inaitwa Swindler nini?
Netflix.
Swindler what? Inaitwa aje? Tinder Swindler.
Tinder Swindler.
Anashinda akiwatch TV nyumbani. Anasema hakuna job. Vijana unaweza waambiaje?
Before niwapatie advice, let me give you an example, Jeff. Tuseme leo nikuwekee msumari ama shindano.
Sindano.
Ukuje uketi chini. Nitakwambia kuna shindano ama utaruka.
Mimi nitajiambia.
Wewe ndio utajiambia. So ukipata youth anakaa chini mchana mzima akiona TV ama akiona Nigeria movies, inamaanisha hiyo shindano bado haijamdunga. Hiyo shindano ni mashida, hiyo shindano ni wazazi bado hawajaanza kumdunga.
Rent.
Inamaanisha rent ni ploti yao. Yes. Yeye ni mse wa jaba, anakaa hapo, yeye hana shida. Hadi wakati atacheza na kadem akuwe pregnant, sasa ndio hiyo sasa shindano inamdunga sasa. Na kuna wengine hawasikii. So my advice kwa my youth wa mtaa, work hard, toka nje, oga asubuhi, toka. Mimi naoganga asubuhi, hata saa zingine sijui pale ninaenda, lakini lazima niende town, lazima nikutane na watu. The more unatoka nje, the more unapata opportunities. Lakini ukikaa kwa nyumba, ukikaa kwa Facebook, na tena wacha nikwambie, Facebook is addictive.
Facebook, Instagram.
Instagram na social media na YouTube na Netflix, very addictive, especially when you don't have money. Kwa hivyo fanya aje, amka asubuhi, oga vizuri, enda hapo hivyo kwa mama wa mboga, msaidie kukata mboga. Next time inakufungua akili. Ukishika pesa yenye sio yako, utataka kushika yako. So go out. Mimi nikianza kazi, nilitoka Nakuru, sikujua nikakuja college, sikujua mtu. I walked in an office ya Kanjo na nikawaambia nilikuwa nataka space, na wakanipatia space ya ofisi. And I started there.
Yes.
Na sasa angalia pale niko. Kama singekuwa nimetoka kutembea town, nilikuwa natembea town. Actually I walked town for close to 1 year.
Tarmacking.
Tarmacking. Na tena after hiyo nika volunteer for 3 other years. 4 years. So saizi mtu, I see young people wanasema, ai, mimi siwezi volunteer for 3 years. Mimi nilifanya all my services for free for 3 years. I tarmacked for 1 whole year. Na sio ati 1 year peke yake ati hivyo, Jeff. I used to wake up from Monday to Saturday. Unaamuka asubuhi, unaingia Hurlingham, una comb, unaingia Kileleshwa, una comb, unaenda unaingia. Nilifanya hivyo for 1 whole year. Nakumbuka baka nikiwa mgonjwa kwa njia naanguka, wamama wanakufungua masuruali, wanakupepeta yani. Yani juu ume struggle. And I think God sees that effort.
Yes.
Mungu akiona your effort anakubariki.
Yes.
I'll end by saying a good leader was once a very good servant.
Thank you very much. So watu wakitaka kukufuata umeambiwa ni MC Headboy, Instagram, Twitter, wapi wapi. So mfuate hapo muulize maswali za maana. Na nĩ ahikanĩtie mũtigathiĩ kũmũthumbũra. Sawa sawa.
MC Headboy on all social media platform, on Instagram, Facebook, MC Headboy. Our name is KENT Events, MC Headboy. Na kuna the Headboy Dancers. Ita Headboy Dancers wakuja wa dance hapa siku moja.
Uko nao?
Hey, The Headboys.
Noma.
Angalia the Headboys kwa social media. Yes, we have made even the president dance.
Mwenyewe?
Yes.
Thank you very much. Thank you Headboy kwa kuja.
Asante sana.
Watu wa Nakuru, they are proud of you.
Thank you.
Watu wa Nairobi wale ulifanyia kazi, they are proud of you.
Thank you.
Najua hata Devi mahali yako, he's very proud of you.
Sana.
Na pia ni vizuri niliona una vijana mmewakusanya pamoja pale WhatsApp na mna discuss issues about events, issues about quoting, issues about how to handle yourself, ukienda kwa client, pia kuvaa. A leader inaanzanga hivyo. Mtu ulichukuliwa na Devi, na wewe pia unachukua. So all the best.
Sasa mimi nachukua wengi sana.
Yes, kabisa.
Ndivyo.
And all the best.
Thank you so much, Jeff.
Thank you.
You're the best. This show is the best.
Thank you.
No nanga na ngojanga tu upload.
Kwa yako pia yako ndio hii sasa. Waambie watu wa click like.
Click.
Yes.
Thank you so much for watching. Remember to click, subscribe, ring that bell hapo, eka notification ya all the content that comes from Jeff Kuria.
All the video. Yes. Maitũ wanyu harĩa arĩ nĩ ndĩramenya nĩ akenete. Twĩ haha na MC Headboy tũgĩcokia ngatho. We mbeũ njĩthĩ, ũtige gũikara mũciĩ, umĩra mawĩra-inĩ. Na ũmenye gũtirĩ mũndũ ũciaragwo na kĩndũ, nĩ gwethwo ciethagwo. Asante brother, ũgĩthiĩ wega.
Wega. Ĩni.
Thank you very much.
Ũcanjamũragwo.
Kanitha mwĩthagathage Jesũ witũ akirie gũcoka.
Nake ũrĩa ũkomete toro nĩarahũre meciria make.
Ũgathoma.
Iheo iria Ngai aheanĩte nĩ cia gwaka.
Inspiration.
Na nĩ wĩra ũramũkawa hatirĩ handũ niĩ thomeire, no ũndũ ndanjĩrĩirie na Ngai nake akĩũrathima.
Mathekania.
Ũngĩthiũrũrũka mũgumo no wĩkinyĩre we mwene.
Na ũkamenya maũndũ maingĩ.
Wombirwo ũkinyĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ wega wa Ngai. Na ũngĩenda kũmenya nĩ wĩkaga ũrĩa Ngai endaga rĩ, nĩ ũrĩa ũrakenia mũndũ ũcio ũngĩ.
Jeff Kuria TV, be a champion.